Nimeenda kilingeni kwenu pale mnapokaaga mnavuta sigara, sijamkuta Kitundu, sijakuona wewe. Sasa unaenda kumuona Kitundu yupi? Mimi nachanganikiwa, eti niende tena nikamwone Kitundu. Nataka niende nikaonane na Bikachala. Bikachala nataka niende nikaonane naye sasa. Nimwambie tumekuteka, si ndio? Wewe ndio umemteka Kitundu au sisi ndio tumekuteka? Halafu kama nikuteka nikamteke sasa hivi. Nataka nikamteke Bikachala. Nataka niende nikamteke Bikachala.
Hapana.
Mama, ungeniacha tu mimi niende ili nikamuulize Bikachala vizuri kwamba tumemteka kwa design gani? Yeye wapo wawili, Bikachala part 1 na part 2, kwa sababu haiwezekani sisi tunakamatwa tu ovyo ovyo tunaletwa rumande kwa mtu ambaye yupo mtaani anandunya ndunya tu. Hilo swala haliwezekani.
Tulia mwanangu.
Niachie mama, naenda.
Hapana, tulia.
Niachie mata.
Utaharibu mambo wewe nawe, tulia.
Weye, hebu acha hivyo, si vizuri. Si vizuri hivyo.
Acheni niende mimi nikamuonyeshe.
Tulia. Hebu tulia hapo. Huwezi kutoka hapa, huruhusiwi kutoka kwa sababu kwanza bado uko chini ya ulinzi. Wewe bado upo chini ya usimamizi wa jeshi la polisi. Unataka kwenda wapi? Tulia. Wewe tulia hapo kwanza weye. Sasa natulia vipi afande? Natulia vipi wakati nyie mmenikamata mmenileta hapa rumande kwa kosa ambalo sijalifanya? Eti tumemteka mtu. Mtu aliyetekwa yupo mtaani anazunguka zunguka tu anakula shambusha. Hilo swala haliwezekani. I want to get out of here. Nataka nitoke. Twende kwa huyo Bikachala alafu tumuulize sisi tumemteka kivipi? Tumemteka kwa namna gani yani? Usinitolee macho afande. Au nyie na Bikachala lenu ni moja? Nakuuliza lenu ni moja? Umezunguka mbuyu jamaa? Mmekula rushwa? Mmehongwa? Sasa haiwezekani, kwa sababu haiwezekani kirahisi tu kumkamata mtu kumtia shelo hana kosa lolote, alafu tena mtu ambaye eti anasema ametekwa yupo mtaani. Sasa kwanza mnanikamata mimi jamani. Mimi hata mkinikamata siwezi kuwalipa, sina chochote, sina mbele wala toka huyo Bikachala mwenyewe anifukuze kazi. Sina mchongo wowote kitaa. Na alivyoniacha bonge la dada pia ndo nimevuruga kabisa, akili zangu haziko sawa. Mnataka niwe mwenda wazimu zaidi nyie? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Hebu naomba nitoke hapa kwanza. Kutoka hapa wewe haiwezekani. Haiwezekani hiyo bwana mdogo. Kwanza nishakwambia kwamba bado upo chini ya ulinzi wa polisi. Hili swala linafanyiwa uchunguzi. Mbona unakuwa na haraka kijana? Haiwezekani, hutoki hapa bwana. Hata weye hutoki hapa. Nasema hapa hutoki weye. Hapana. Bimlole, hebu zungumza na mtoto wako atulie. Awe mtulivu kabisa kwanza, asilete ugomvi. Akileta vurugu hapa ataniona mie ni nani. Mwanangu, kuwa mtulivu Shemtoi, umesikia eh baba yangu? Mimi mwenyewe hili swala linaniuma sana. Yaani linaniuma kiasi kwamba natamani nikutane na huyo Bikachala muda wowote ule, wakati wowote ule, tuonyeshane unyamimbi. Lakini sasa ndio hivyo, upo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Tulia hapa, haki itafanyika. Umesikia mwanangu? Haki itafanyika, kuwa mtulivu. Umesikia babangu eh? Halafu mimi ngoja nitoke sasa hivi. Swala la kukutana na Bikachala niachie mimi mwanangu. Tena mama Bimlole, muda wa kuzungumza na mwanao hapa umekwisha. Nakupa dakika 5 tu, malizana naye, zungumzeni, malizeni, uondoke. Mwanangu, acha mimi niende. Nadhani tutakuja kuzungumza zaidi, lakini nina mengi ya kukuambia. Kwa maana kuna swala la baba yako mpya, halafu kuna swala hili tena. Mi naona nishughulikie kwanza hili swala la kukuweka huru, halafu ndo tuje tuzungumze mambo mengine. Acha niende nikamtafute huyo Bikachala, na kama ikiwezekana nimlete hapa depu depu akiwa anatembelea vidole vya mwisho. Okay, anyway, acha mimi nitulie hapa kwa sababu najua haki itapatikana tu, lakini kuwa makini mama, yasije akakukuta yale tena ya Rashidi Ngumijiwe ukarudi hospitali. Be careful. Halafu katika ufuatiliaji wako hakikisha pia unafuatilia ujue Kitundu yuko wapi. Kama Bikachala umemuona mtaani anandunya ndunya, basi na pia unatakiwa kujua Kitundu yuko wapi. Kama yeye ndo walichukuana wakaondoka wawili, imekuwaje yeye aonekane mtaani alafu Kitundu haonekani? Sawa mwanangu, yote hayo mimi nitayafanya hadi nihakikishe haki zenu mnazipata, kwa sababu watu wanawachukia sana, hata sijui chanzo cha chuki ni nini. Kuimba ndo mmeacha kabisa, kila mnachokifanya watu wanawavurugia hivi na vile, chuki chuki ambazo hazina maana. Acha mimi niende, nitafuatilia yote hayo.
Kitundu, najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Huyu tena ni nani? Mbona simwelewi na fuvu lake kichwani? Huyu anaitwa Fuvu.
Ni ndugu yangu kabisa wa damu, mwanamame mdodo, mwanamame mkulu. Mimi nimezaliwa na mkubwa, yeye kazaliwa na mdogo. Kwa hiyo ni ndugu yangu wa damu. Ni mganga pia wa kienyeji. Huwa tunafanya wote shughuli kwa pamoja, tunasaidiana kutafuta dawa, mitishamba. Kwa hiyo usimuogope, tupo naye hapa leo pamoja ili aweze kukupika. Nataka akupike kabisa vibaya. Asafishe nyota yako ya kimziki ulioniambia, na pia akufanye sio jitu la mchezo mchezo, jitu bwambwalu. Fuvu, karibu mhudumie kijana huyo. Sasa bwana Kitundu, kama nilivyoambiwa na ndugu yangu kaka yangu hapa mjomba Nchumali, nataka nikupe huduma. Na huduma inaanza kama ifuatavyo: na kupika kikamilifu, ukawe bwambwalu, ukawe na nyota ya kitajiri. Husuda na matatizo yote ambayo yanakulinganya ukiwa mjini ya kuepushe. Kiswahili changu kidogo ni kibaya kwa sababu sisi tumekaa sana kijijini, kwa hiyo utanisamehe kwa kweli. Kwa vile tu wa ndugu zangu wananijua kwamba mimi katika Kiswahili siko vizuri. Haya, tunaanza. 1 2 3. Nakuja naimba wimbo, utakuwa unaitikia dina mada. Umesikia eh? Tumeelewana hapo?
Ndiyo, nimesikia, nimekuelewa hapo mganga.
Babwanga koti lyangu dino mame, koti lyangu dina mada, koti lyangu hui, koti lyangu dina mada, koti lyangu mame do, koti lyangu aida, koti lyangu aya, koti lyangu na linachawa kweli.
Dina mada. Dina mada. Dina mada. Dina mada.
Koti langu linachawa kweli hili. Na si uongo. Mabadika kwa mtozo kamtoza iva mtozi le kaita kaita eya atia.
Bonge la dada. We Aviola. Aviola. Bonge la dada. Huyu binti ametoka humu, katokaje? Mimi nilimfungia mlango kwa nje. Bonge la dada. Aviola. We Aviola. Hadi sauti yangu inakatika tena. Aviola. Aviola. We Aviola. Aise Gulam. Hebu unaweza ukanisaidia kuita, maana mimi sauti yangu ndio kwisha tena habari hivi.
Sasa wewe Kombo, una uhakika yule binti ulimwacha humu ndani? Kama hujamwacha humu ndani, hata ukiita kwa sauti za njiwa hawezi kuitika, hawezi kukusikia.
Gulam, mimi nilimwacha humu ndani yule binti amekaa hapo kwenye kochi. Nikamwambia tulia hapo na kufungia mlango kwa nje. Naenda kumchukua Gulam aje akuchukue uondoke uende nyumbani. Acha kuwa na akili za kijinga. Anasema sijui wachawi wananifuata. Hasa wachawi wanakufuata, si uondoke na Gulam. Kaa na Gulam papa tu papa. Yaani yule binti mimi ananichanganya kwa kweli. Nilimwacha hapa ndani na sijui ametokaje hapa.
Stupid. Unajua na wewe unaanza kuwa mwenda wazimu.
Unanitukana kiongozi.
Huo ni mwenda wazimu kwa sababu haiwezekani wewe umenitoa kule mbali. Nilikuwa zangu kule mbali namtafuta binti. Unaniambia wewe heka heka twende ukamchukue binti yuko nyumbani. Mimi nakuja huku kwa lengo la kuja kumchukua mchumba wangu, kumbe hamna mtu bwana. Kimya. Sasa kuna mtu hapa. Mtu umemfungia mlango kwa nje, anawezaje kutoka? Hamna mtu hapa bwana wewe.
Aise bwana Gulam we, mimi sijawahi kuwa mdanganyifu hata siku moja. Sikudanganyi. Binti nilimwacha hapa kwenye kochi, nikamfungia mlango kwa nje asiweze kutoka. Lakini cha kushangaza ndo hapa sasa simuoni binti wewe. Wallahi kuzimu. La azimu, mimi naapa kwa Mola. Sikudanganyi, ni ukweli mtupu. Acha tu niendelee kumtafuta, maana sielewi ni kitu gani kinaendelea. Acha niendelee kumtafuta baba. Bonge la dada Aviola, mwanangu kipenzi, mjomba wako nimekuja. Aviola. Ah, jamani, onea huruma basi sauti yangu.